Ndugu watazamaji na wasikilizaji wa kipindi chetu, kwa jina mimi naitwa Paulo John Sanka, ni mkunga bobezi, pia ni mratibu wa huduma ya afya ya mama na mtoto katika kanda yetu ya kati ikihusisha mkoa wa Dodoma, mkoa wa Manyara na mkoa wa Singida. Awali ya yote, nipende kuwakaribisha katika kipindi chetu hichi cha afya ya mama na mtoto. Hasa leo tutaenda kujifunza au tutaenda kuzungumza mada inayohusiana na kifafa cha mimba. Kwanza kabisa tutajua kifafa cha mimba ni nini, pia tutaangazia kuhusiana na kinachosababisha kifafa cha mimba, lakini nako pia tutaona dalili zake na madhara yatokanayo na kifafa cha mimba, lakini nako pia tiba, na mwisho wa siku sasa tutaangalia kinga dhidi ya kifafa cha mimba. Kwa kuanzia na kipengele cha kwanza kwamba kifafa cha mimba ni nini, ndugu zangu. Tunapozungumzia kifafa cha mimba ni ile hali ya mama kupanda, hali ya mama kupata kupanda kwa pressure wakati akiwa mjamzito na ujauzito wake ukiwa umefikia wiki ya 20. Wakati mwingine inaweza ikaanza mapema kidogo, wiki ya 18, lakini mara nyingi tunasema wiki ya 20 na kuendelea. Mama huyu anaweza akawa amepata kifafa cha mimba au dalili ya kifafa cha mimba kali, kwa maana ya kupanda pressure wakati mwingine na dalili zingine ambazo tutaizungumza baadaye. Lakini kinachosababisha kifafa cha mimba ni nini? Hakuna kitu ambacho kisayansi tunasema hichi ndio kinachosababisha, lakini tunasema kuna vitu ambavyo vinasaidia kusababisha. Hatuna ile kitu kabisa tuseme kwamba hii ndio kinachosababisha, lakini tuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinachangia mama akapata changamoto hii ya kifafa cha mimba. Na vitu hivi vinavyoweza kusaidia ni kama vitu gani? Mfano, mama ambaye alishawahi kupata kifafa cha mimba anaweza akawa na hatari kubwa ya kupata kifafa cha mimba. Lakini nako pia mama kama alikuwa ana changamoto ya kuwa na high blood pressure ambayo tunasema pressure yake kuwa juu, lakini nako pia kama ana ugonjwa wa diabetes, ugonjwa wa kisukari, nao pia hawa wanaweza kupata riski kubwa. Lakini kama mama amepata ujauzito akiwa ana umri chini ya miaka 20, nako pia ni changamoto. Ni vitu ambavyo vinaweza vikawa vinachangia katika kusababisha changamoto hii itokee. Lakini pia inaweza ikawa ni mama ambaye amezaa mara nyingi, mimba zaidi ya 5 na kuendelea, wengine pia wana changamoto hii. Lakini sasa hivi ya vichangamoto ambavyo vinaweza vikasaidia kusababisha changamoto hili litokee au kifafa cha mimba mama aweze kupata, hasa kina athari kubwa sana inatokea kwenye kondo la nyuma. Pale kwenye kondo la nyuma ndio kuna changamoto inakoanzia, kwamba kuna vitu ambavyo vinazalishwa pale kondo la nyuma linapoweza kujishikisha kwenye ukuta wa mimba. Changamoto ikitokea pale wakati inapojishikisha, ndivyo vitu vyote hivyo ndio changamoto kubwa ya mama kupata kifafa cha mimba inakoanza. Lakini ushikishwaji wa ile kondo la nyuma kwenye mji wa mimba inasababishwa, inachangiwa sana na hizo vitu ambavyo nimevisema, labda umri wa mama kupata mimba chini ya miaka 20, labda alikuwa na ugonjwa na sukari, labda alikuwa na presha ya juu, labda amezaa mara nyingi mno, labda alishawahi kupata kifafa cha mimba. Vitu vyote vinaweza vikawa vinachangia. Kwa hivyo ni visababishi ambavyo tunahisi au tunadhani vinaweza vikachangia. Hatuwezi kusema kwamba huyu kwa mfano tukisema huyu anaumwa malaria, tukasema ugonjwa huu unasababishwa na malaria na mbu au na vimelea vya malaria. Sasa hapa vitu vingi sana vinachangia hii kondo la nyuma linapojiweza kujiweka kwenye mji wa mimba ipate changamoto. Kwa hiyo ndio inachotokea. Lakini sasa dalili zake ni zipi? Dalili zake ni kama vile kuumwa, labda presha kupanda inakuwa chini ya 90 kwa 140 presha. Lakini nako pia inaweza ikawa mama anaumwa sana kichwa, kichwa kuuma, chembe ya moyo kuuma. Wakati mwingine hata mama anashindwa, ana kichwa kinauma, anapata kizunguzungu, wakati mwingine maruweruwe yale. Kwa hiyo inaweza ikawa ni dalili ambayo mama anaweza akazipata. Lakini nako pia kitaalamu, wakati mwingine nako pia wanaenda kupima kipimo fulani, kipimo kwenye mkojo, wanajua Protini imepanda, protini yenyewe imeongezeka, ingawa hatuzingatii sana nani jinsi ilivyo kwa sasa, hatuzingatii sana kwa sababu mtu hata kama anakuwa na pressure ya juu, anakuwa na kisukari, protini inaweza ikaonekana hata kwenye mkojo. Kwa hiyo ni dalili ambazo huwa tunaziona kwa huyu mama. Madhara yatokanayo na kifafa cha mimba ni yapi? Madhara haya tunaweza tukawa tumegawanya katika sehemu kuu tatu. Kwa madhara ambayo yanampata mama moja kwa moja, lakini madhara haya nako pia yanaweza akapata jamii ambayo ni familia moja kwa moja, lakini madhara haya nako pia yakawa yamepata taifa kwa ujumla. Kwa mfano, madhara ambayo yanaweza kupata mama, ya kwanza ni mama yule anaweza akapoteza hata uoni wake, macho yanaweza akaharibiwa kwa sababu pressure kupanda. Kwa hiyo wakati mwingine mama yule anaweza akapata hata figo zake zikashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo wakati mwingine nako pia mama huyu anaweza akapata changamoto hata ya kupata kiharusi, pressure kupanda, inaweza kupata changamoto ya kiharusi kwa huyo mama. Lakini sio hiyo tu, na pia tunaweza tukampoteza hata mtoto aliyoko tumboni, na mbaya zaidi, hata wakati mwingine hata maisha ya mama yanaweza yakapotea. Kwa hizi ni madhara ambayo yanaweza akampata mama moja kwa moja. Lakini kwenye familia ni yapi? Familia inaweza ikaingia gharama kubwa ya kumhudumia huyu mama endapo kama mama atapoteza uoni. Kwa hiyo anakuwa anategemea jamii ile iweze kumsaidia, familia yake iweze kumsaidia, na familia itakuwa inapunguza kazi ya kiuchumi, itakuwa inamlea huyu sasa ambaye ni tegemezi. Na sio hiyo tu, akipata matatizo ya figo, kusafisha au kufanyiwa usafisho wa figo inachukua muda mrefu sana, na pia inahitaji gharama kubwa ya kusafisha figo. Lakini pamoja na hayo, akipata madhara kwa mfano ya kiharusi, akapata stroke, kwa hiyo nako pia ni changamoto kubwa sana kwake yeye na pia katika jamii inayomzunguka, kwa sababu atakuwa dependent na atakuwa bedridden, atakuwa anakaa nyumbani, akipata kiharusi mwingine hawezi kunyanyuka tena. Kwa hiyo inaweza ikawa ni changamoto kubwa. Lakini changamoto kubwa nyingine ambayo kwa familia au kwa jamii ni kwamba inatumia hela nyingi katika kutibiwa, na pia katika taifa inapoteza nguvu kazi, na sio tu kupoteza nguvu kazi, maana hata uzalishaji pia unapungua na gharama inaongezeka. Lakini jambo jingine ambalo pia ni kunaweza kujifunza ni kuhusiana na matibabu yake yamegawanyika katika nyanja kuu tatu. Nyanja ya kwanza ni mama kupewa dawa ya kushusha ile pressure ambayo imepanda. Kwa hiyo anaweza akapewa dawa, pressure ikashuka, ikawa ina msaada. Lakini nako pia mama yule anaweza akapewa dawa ili kuzuia mama yule asiweze kupata kifafa cha mimba, kwa maana ya degedege, asiweze kupata degedege. Dawa anaweza kupata kuzuia degedege. Lakini wakati mwingine akipata degedege nao pia inasaidia, anapewa dawa ya kutuliza degedege iliyotokea. Lakini sio hiyo tu, matibabu mengine, kwa sababu changamoto kubwa ni kwa wale kwenye kondo la nyuma. Kwa hiyo mama yule lazima atazalishwa kama ana dalili kali ya kifafa cha mimba au ana kifafa cha mimba, lazima azalishwe hata kama hajafikisha miezi ya kujifungua. Kwa hiyo kitakachofanyika kitaalamu, mtoto yule atasaidiwa akiwa tumboni namna gani anaweza akaishi akiwa amezaliwa kabla hajafikia muda wake. Na hiyo imegawanyika katika nyanja kuu tatu: inaweza kushusha pressure, kupewa dawa ya kuzuia degedege, lakini nako pia anatakiwa azalishwe. Lakini kinga dhidi ya kifafa cha mimba, tunashauri kina mama wawahi kabla ya wiki 20 au wiki 12 katika ujauzito wao, wafike kliniki waweze kuona na madaktari wale wenye riski zote, waweze kupata preconception care, huduma ya uzazi kabla hujapata mimba. Waweze kushauriwa, kuna dawa watapewa ambayo ni dawa kinga, calcium supplement, hizo wanaweza kaandikiwa na wanaweza kasaidiwa. Lakini pia dalili ikigundulika mapema, kina mama hawa wanaweza wakasaidiwa na wanaweza akafaidika na huduma hii. Kwa hiyo kwa ujumla niwakaribishe sana na niwakaribishe kweli katika vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya, hasa kupata huduma ya uzazi kabla ya kubeba mimba, Ambayo tunashauri sana mama au baba, mama na baba au wenza wawili wafike kwenye vituo vyetu miezi 3 kabla ya kupata ujauzito. Kwa maana nyingine ni kwamba tuwe tunapanga lini tunatakiwa tupate mtoto, wakati gani na idadi ya watoto tunaowataka. Kwa hiyo ni sawa na kusema kwamba kupanga uzazi ni pamoja na kujiandaa ni namna gani huyo mtoto tutakayempokea tutamleaje, atakuwa katika makuzi yapi na lini tunampokea. Kwa hiyo vitu vyote hivi vinatusaidia sana. Lakini all in all, kwa ujumla niwakaribishe, na sisi wana Dodoma tunasema kero yako ni wajibu wetu. Kwa hiyo tuwakaribishe kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma ya afya. Bahati nzuri sana kwa hali ya sasa vituo vyote hakuna mtu ambaye anaweza akaenda zaidi ya kilomita 10 asipate kituo cha afya au zahanati. Kwa hiyo anaweza akapata huduma akiwa karibu na yeye. Kwa hiyo niwakaribishe katika huduma ya afya ya uzazi. Karibuni sana. Asante.